Ya umuhimu wa leo ukiwa hovyo kwenye vitu vya msingi. Mashabiki wa Simba hii, amini wachezaji wa Simba hii interview waiangalie na waone kama ni matusi kwao. Yaani a professional footballer, sawa, umetoka Rwanda, umetoka Congo, umetoka Zambia, umekuja kuichezea Simba. Baada ya mechi analysis inaonekana kama mchezaji ulikuwa unashindwa kwenye vitu vya msingi. Hilo ni tusi, inapaswa kuwa tusi kwa mchezaji. Mchezaji hupaswi kushinda kwenye vitu vya msingi, kwa sababu kabla ya mbinu za mwalimu na ufundi wa mwalimu, kwanza mchezaji pale kiwanjani kushinda vitu vya msingi kwanza. Vitu vya msingi ni vipi? Vitu vya msingi kwanza ni kushinda physical battles. Simba leo pale kiwanjani wachezaji walikuwa wanashinda kwenye physical battles. Kwenye physical battles nyingi ambazo wachezaji wa Simba wamekutana na wachezaji wa Power Dynamo, wachezaji wa Simba wameshindwa. Sawa. Kwenye 50-50 balls wachezaji wa Simba wameshindwa nyingi ambazo wamekutana na wachezaji wa Power Dynamo. Sawa. Kwenye second balls, kwenye mpira wa kwanza, mpira wa pili. Sio, unaelewa? So hilo ni tusi kwa wachezaji wa Simba. Haiwezekani kwa sababu aina ya mechi kama ya leo, sawa, wala kocha huna kazi kubwa. Huna kazi kubwa ya kwanza kumueleza mchezaji umuhimu wa mechi ya leo. Kila mchezaji wa Simba anajua. Sawa. Target ya Simba ni semifinals. Sawa, kwenye CAF Champions League. So mechi ya leo ni njia tu ya Simba kwenda kwenye malengo ambayo wamejiwekea. Sawa, kufika hatua ya makundi sio malengo ya Simba. Simba huko wameshavuka kwa malengo ya hatua ya makundi. Sawa, lakini leo it was very poor performance kwa wachezaji wa Simba.
Kabisa katika hatua ya nusu fainali.
Gumu, gumu, gumu. Kwa sababu leo huwezi kusema eti Power Dynamo walikuwa timu bora sana. Sema Simba walikuwa hovyo mno. Sio, umeelewa? Simba walikuwa hovyo mno na Power Dynamo, kwa sababu unajua ukizungumza nusu finali maana yake unazungumza timu nne bora barani Afrika. Timu nne bora barani Afrika. Power Dynamo huwezi kumtaja huko, lakini leo walikuwa better team kuliko Simba. Hakuna hata mchezaji mmoja wa Simba leo hii anaweza kwenda nyumbani kwake kwa mke wake akasema leo alicheza vizuri. Hayupo. Hayupo, hayupo, hayupo huyo mchezaji.
Bwana Wilson, tunaweza tukasema muda mbovu sasa wa Simba uwe kwa benchi la ufundi au ni wachezaji?
Wachezaji kwanza, wachezaji kwanza. Sawa, kwa sababu nimesema kabla ya mbinu na ufundi wa mwalimu, sawa, wachezaji kwanza wanapaswa kufanya vitu vya msingi kwa usahihi, ndio baadaye mwalimu aingize mbinu, aingize ufundi. Sawa, kama huwezi kushinda physical battles, umekuja uwanjani kutafuta nini? Umekuja Simba kufanya nini? So mimi kwanza kabla ya Robertinho, Robertinho anaweza kuwa na shida zake, lakini kabla ya kwenda kwa Robertinho, kwanza nianze na wachezaji. This is very disappointing. Mashabiki wa Simba pale leo wamekuja kuanzia saa 5 saa 6, jua linawapiga pale. Sawa, wana support, wanashangilia timu tangu dakika ya kwanza. Sawa, kama nikiambiwa leo nimtaje man of the match, naweza nikataja mashabiki wa Simba. Ingawa na wenyewe mwishoni pale wamenidisappoint mashabiki wa Simba. John Bocco kakosa goli pale. Wameweza kumrushia makopo. Ule ni ushabiki wa kishamba eti. Sasa unamrushia makopo John Bocco, dakika chache baadaye kasababisha goli, unamshangilia? Kwa mashabiki wa kishamba. Sawa, lakini apart ya hilo, mashabiki wa Simba leo wamefanya kazi yao kwa maana ya kuwa behind the team, kusupport team.
Upande wa kocha,
Ha? Mimi sina, yani leo performance ya leo mimi sina shida na kocha. Mimi nina shida na wachezaji. Kocha anaweza kaja baadaye. So cha kwanza kwanza ni wachezaji waende wakajiangalie kwenye kioo vizuri. Performance ya leo very disappointing.
Ukiachana na leo hii ni mechi ya pili, mashabiki wa Simba wanalalamika sana performance ya timu yao. Na wakisema kwamba shida iko kwenye benchi la ufundi. Unaona tatizo lipo benchi la ufundi?
Ndio maana mimi nikasema sawa, benchi la ufundi wanawezekana wana changamoto zao, kwa sababu unajua Simba so far unavyoiona ni kama timu ambayo iko pre-season. Sawa? Timu inavyocheza ni kama bado iko kwenye pre-season. Sawa? Na changamoto ya kwanza imeanza kwenye pre-season ya Simba. Wameenda Uturuki, sawa, lakini wiki ngapi ambazo mwalimu alikuwa na timu? Kwa sababu baada tu timu kufika Uturuki, mwalimu amekwenda nyumbani. Sio? So msimu wa mashindano umeanza, Simba wanaonekana bado wako pre-season.